Wakakubali. Na ndio maana umeona kulikuwa na ubishani, manake bunge ni pamoja na wabunge na wafanyakazi wa bunge. Kwa hiyo na mabishano hapa na pale, basi baadaye tumecheza na tumetoka sare ya goli 1-1 na tukaenda kwenye penalti. Lakini ambalo lilo kubwa ni kwamba tunaendelea kuimarisha utani, na sisi tunasema utani wetu ndio umoja wetu, ndio slogan ya mchezo huu wa leo.
Ukiangalia siku ya leo jinsi ambavyo mmecheza, mlianza katika pesi ya chini mkaenda mkashinda, lakini baadaye kuna muda muunganiko wa timu ulikuwa unakosekana, pengine hamjapata muda mwingi wa kufanya mazoezi kwa pamoja.
Yaani sio kwamba hatujapata muda mwingi wa kufanya mazoezi, ni kwamba sisi unavyotuona, kwa sababu wengi walikuwa kwenye majukumu mbalimbali ya kamati. Yaani sisi tumekutana leo asubuhi, tumepangana timu asubuhi, kwa hiyo hata hatukufanya mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati muunganiko ulikuwa unakosekana, lakini yote kwa yote nadhani tumecheza mpira mzuri na wa kuvutia, usio wa kuumizana, yaani ule mpira kweli kama wa kiveterani.
Wale washindi wote ambao wanajua kwamba wanastahili kupata tuzo kwa maana ya medali, ninaomba waketi upande wa kulia wa jukwaa kuu. Mnaketi upande wa kulia mwa jukwaa kuu.
Inasemekana matokeo ya timu ya Simba yenyewe kufungwa 5, Simba ya vijana kufungwa magoli 4, kumesababisha ama kumechagiza nyie kujituma sana siku ya leo kwa ajili ya kutendea heshima ama kutendea nembo ya Simba.
Imepangwa mahususi kabisa kwa ajili ya kurahisisha kupanda kwenye jukwaa kuu kupata medali yako na kisha unashuka.
Ni kweli, na mpango wetu ulikuwa sisi tulipe kisasi kwa ajili ya hizo timu zetu zote.
Washindi wote ambao mnajua mnastahili kupewa tuzo, kupewa medali, basi mnakaa upande wa kulia kwa jukwaa.
Kama ambavyo Simba Queens walifanya na sisi tulikuwa tunataka tufuate nyayo. Isipokuwa tu ndio hivyo ninavyosema kwamba ikaenda 1-1, penalty hazina mwenyewe.
Unazungumziaje mwenendo wa Simba kwa hivi sasa na usajili ambao wameufanya kwenye dirisha dogo, pengine unaweza ukaleta mabadiliko kuelekea kwenye urejeo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia michuano ya kimataifa?
Dirisha dogo mara nyingi hata huko kwenye mpira wao, iwe England, iwe Ujerumani, iwe Spain, iwe Italy, dirisha dogo mara nyingi ni bahati nasibu. Dirisha dogo ni gambling. Dirisha dogo ni kama kamari. Kwa hiyo ambacho mimi naweza kusema tuwape tu wachezaji na muda, tuone kama wataharakisha kufit in kwenye mfumo wa kocha, lakini vyovyote itakavyokuwa lazima tukubaliane kwamba mara nyingi dirisha dogo ni hali fulani kama ya kucheza kamari, kubahatisha. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tuone watafanyeje na wao, kwa sababu wanajua wana majukumu gani. Simba na shiriki FA, na shiriki ligi kuu, na shiriki klabu bingwa. Kwa hiyo naamini kabisa wanafahamu majukumu ambayo Simba inayo na wao wameletwa kuja kufanya nini, kuja kuongeza tija ili Simba iweze kufanya vizuri katika majukumu mbalimbali ambayo wamepewa. Kwa hiyo ninaamini kikubwa ambacho wao wanachotakiwa kukifanya wachezaji wapya ni kuhakikisha wana fit in kwenye mfumo na kujitoa kwa nguvu na moyo wote ili ile kuletwa kwao kuwe na tija.
Kuachwa kwa mtu kama Baleke na Mosesphiri, kwenu kama wana Simba ambao hawa washambuliaji walionyesha ubora mkubwa sana misimu iliyopita, kuna kisi nini?
Msimu uliopita walionyesha nini kiwango bora, lakini msimu huu unaona ile Baleke hakuwa kwenye fomu 100%, Phiri naye mara sijui anaenda Yanga, aendi Yanga, nadhani nawe kamtoa mchezoni. Kwa hiyo ilifika wakati nadhani psychologically ilikuwa ni watu ambao lazima wawe offloaded, walete wachezaji wengine ambao nadhani watajua kwamba kwa hawa waliotolewa na sisi kuletwa, maana yake lazima tufanye mara mbili ya kina Baleke na Phiri.
Unaiona wapi Simba kwenye michuano ya CAF Champions League msimu huu?
Mimi matarajio na lengo letu Simba mwaka huu twende nusu finali.
Ninaomba wanamichezo wote mlioko chini mpandishe juu kwenye majukwaa.
Hilo ndio lengo.
Wakati huu shughuli iliyosalia ni ya kumalizia hotuba hapa juu, kutoa zawadi na ama tuzo medali, na kisha tunaondoka kuelekea kula.
Ninaona kwanza tutavuka hatua ya makundi, tutaenda robo finali. Mimi nina imani kwa sababu when it comes kwenye klabu bingwa Afrika, Simba unaiona kabisa ni tofauti. Sio Simba inayocheza na Namungo, sio Simba inayocheza na Singida, sio Simba inayocheza na JKT.
Kwa ninaomba wote ambao mko chini huko mpandishe juu sasa.
Inabadilika, inajua majukumu na nini ifanye when it comes to Champions League.
Wananchi wote ambao mko chini mpandishe kwenye majukwaa na mchukue nafasi zenu muweze kuketi.
Kwa mapenzi ya mpira ambao uko nayo mheshimiwa, una mpango gani wa kuhakikisha kwamba kwenye jimbo lako la Mafinga unatuletea timu kwenye ligi kuu ama kwenye ligi rasmi?
Na kama ambavyo nilishatangaza awali, narudia, chakula kimeandaliwa kwa wote, Mheshimiwa wabunge.
Mpira ni kazi, mpira unataka.